Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 4 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 3. Waziri aagiza mwendokasi 670 Mbagala na Kimara. Huyu ni waziri Mchengerwa aagiza mwendokasi 670 Mbagala na Kimara. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini muswada wa sheria hadhi maalum kwa diaspora waondolewa bungeni. Muswada wa sheria hadhi maalum kwa diaspora waondolewa bungeni. Lakini kibano chaja kwa wasioweka bei za bidhaa zao dukani. Kibano chaja kwa wasioweka bei za bidhaa zao dukani. Na habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe ni pendekezo la UWT, wapendekeza wabakaji wahasiwe, lakini wanasheria waguna. Hao ni UWT wapendekeza wabakaji wahasiwe, lakini wanasheria waguna. Sheria anasema sheria iliyopo sasa ya makosa ya jinai adhabu zake zimeonekana hazina kukomesha matukio haya nchini. Hao ni UWT wasema sheria iliyopo sasa ya makosa ya jinai adhabu zake zinaonekana hazitoshi kukomesha matukio haya nchini. Lakini wanasheria wenyewe, huyu ni Boniface Mwabukusi asema hatubadili sheria kwa hasira, mihemko, vinginevyo tutakuja kutaka wanaobaki na wao pia wabakwe. Sheria lazima izingatie ustaarabu. Huku ni UWT. Lakini mwanasheria Mwabukusi naye aseme hatubadili sheria kwa hasira, maana mihemko, vinginevyo tunakuja kutoa maamuzi wanaobaka na wabakwe. Sheria lazima izingatie ustaarabu. Huyo ni Boniface Mwabukusi atoa neno. Lakini kuna habari bado inayosema uchaguzi wa serikali za mitaa njia panda. Uchaguzi wa serikali za mitaa njia panda, hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Muhimbili yapokea watoto 7 kila wiki. Hiyo ni hospitali ya taifa ya Muhimbili yapokea watoto 7 kila wiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa kwenye gazeti ya Nipashe ni mapendekezo UWT yapingana na wanasheria. Wabakaji wahasiwe, wanasheria nao waguna. Wasema hatubadili sheria kwa hasira, maana utakuja kupendekeza wabakaji nao wabakwe. Lakini sheria lazima izingatie ustaarabu pia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, ndo habari kubwa kabisa ndani ya kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema kejeli za kiboko ya wachawi mtandaoni za waibua wadau. Huyu ni kiboko ya wachawi aliyokuwa na kanisa yake lililofungiwa akionekana siku kadhaa akionyesha kejeli kwa waumini wake ambao walikuwa wakitoa fedha ili kupata huduma. Sasa kejeli zake mtandaoni za waibua wadau. Lakini kuna habari inayosema ni mvutano TAMISEMI kusimamia uchaguzi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, ni mvutano TAMISEMI kusimamia uchaguzi. Wanasheria wa serikali wanaharakati wachuana siku mbili kuhusu uhalali wa maombi ya kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa. Ombi la kusimamisha mchakato wa uchaguzi lazua jambo, uamuzi wasubiriwa na jaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Ni mvutano wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi, ni wanasheria wa serikali wanaharakati kuchuana kwa siku kadhaa. Lakini Karume aeleza kwa nini CCM haiwezi kumtimua. Huyu ni Karume asema, aeleza kwa nini CCM haiwezi kumtimua. Hatua muhimu dola ikizidi kupaa. Hatua muhimu dola ikizidi kupaa. Lakini Rais Samia alivyopokewa ziarani China. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alivyopokewa China. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Lina habari kubwa inayosema Dr. Ndugulile atikisa bunge, ainisha vipaumbele vinne WHO, lakini azungumzia hatima ya ubunge wake. Huyo ni Ndugulile azungumzia hatima ya ubunge wake, ainisha vipaumbele vinne WHO. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini uko ACT Wazalendo Yaweka msimamo uchaguzi. Hao ni ACT Wazalendo waweka msimamo uchaguzi. Ni msimamo upi? Basi gazeti lako la Raia Mwema linakuletea habari kwa kina ukurasa wa 3. Lakini Lissu kuja na Ukawa mpya. Huyo ni Tundu Lissu kuja na Ukawa mpya. Mnyika Ado Shaibu wafunguka mazito, wasubiri watakaokimbia CCM kama Lowassa. Huyo ni Lissu kuja na Ukawa mpya, wasubiri watakaokimbia CCM kama Lowassa. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 3, mafao mapya ya umma ya puliza. Mafao mapya ya umma ya puliza. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema NMB yaingia makubaliano na Korea Kusini. NMB yaingia makubaliano na Korea Kusini. Benki ya NMB imesaini mkataba wa makubaliano ya kushirikiana na shirika la Korea Kusini linalofadhili. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa NMB yaingia makubaliano na Korea Kusini. Lakini NHC tunaijenga Tanzania. Hilo ni shirika la nyumba la taifa NHC, tunaijenga Tanzania. Mwaka wa fedha 2023/2024 ilikuwa ni wenye mafanikio makubwa kwa shirika la nyumba la taifa NHC. Lakini TPA yashinda tuzo ya utendaji bora. Hiyo ni habari ukurasa wa 16. TPA yashinda tuzo ya utendaji bora. Mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA imeshinda tuzo ya mshindi wa tatu kwa utoaji wa huduma bora. Hiyo ni habari ukurasa wa 16 ndani ya gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Mwauwasa matatani. Mwauwasa matatani wakati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikitaka mamlaka za maji nchini kufuata matakwa ya sheria na vipimo sura namba 340 ya kupima mita za maji, lakini baada ya miaka miwili, hiyo ni hali mamlaka ya maji MWAUWASA matatani. Ni utofauti wa mamlaka ya maji ya usafi wa mazingira mkoani Mwanza MWAUWASA. Raia Mwema imedokezwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Ina habari kwa kina, nini kimejiri kwa mamlaka ya maji MWAUWASA. Na tukiachana gazeti la Raia Mwema kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye gazeti la Wamachinga. Ndani ya gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Ndugulile nimepewa miezi 6 ya kujipanga WHO. Huyo ni Ndugulile asema amepewa miezi 6 kujipanga WHO, lakini wapiga kura wapya zaidi ya 491,000 kuandikishwa Mara, Simiyu na Manyara. Lakini sheria ya ushindani kufanyiwa marekebisho. Sheria ya ushindani kufanyiwa marekebisho. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga, Chadema hawana ustahimilivu wa kisiasa, washindwa kutafsiri R4 za Rais Samia. Lakini kwa vitendo waduaza wa Tanzania kwa vitendo chao kwa baadhi ya viongozi kumdhihaki Rais Samia kwa uchambuzi watoa neno. Au ni chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wasema hawana uvumilivu wa kisiasa. Lakini NMB yachangia milioni 50 ujenzi wa shule ya sekondari wavulana Bunge. NMB yachangia milioni 50 ujenzi wa shule ya sekondari ya Bunge. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira kuna habari inayosema Rais Mwinyi anika jitihada za mapambano ya dawa za kulevya. Lakini chuo cha DMI chaingia makubaliano na Komoro. Chuo cha DMI chaingia makubaliano na Komoro. Lakini habari kubwa ni Ndugulile akunwa support ya Samia kinyang'anyiro cha WHO. Lakini TCU yatangaza nafasi 1000 za awamu ya pili ya udahili. TCU yatangaza nafasi 1000 za awamu ya pili ya udahili. Rais Samia kuongoza mkutano wa Focus China. Lakini wanamtandao washerehekea ushindi safari ya vita rushwa ya ngono. Wanamtandao washerehekea ushindi wa safari ya vita rushwa ya ngono. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa 5 kuna habari inayosema mafanikio ya kiuchumi Indonesia yahamasisha Tanzania kujifunza. Hiyo pia ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira ukurasa wa 5. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kurasa za mbele linaandika vijana waliomnajisi mtoto jela maisha. Vijana waliomnajisi mtoto jela maisha. Lakini mtoto afa bwawani akivua samaki. Hiyo ni habari ukurasa wa 16. Mtoto afa bwawani akivua samaki. LATRA Ya wafunda Tabora athari za SGR, au ni LATRA ya wafunda Tabora athari za SGR. Samia tupo na China kimkakati. Huyo ni Rais Samia baada ya kuhudhuria kwenye ziara yake huko China, asema tuko na China kimkakati. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na Ndugulile aanza vipaumbele vinne vya afya barani Afrika. Lakini ukivua bahari kuu bila kibali faini bilioni 2.7. Ukivua bahari kuu bila kibali faini yake ni bilioni 2.7. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na MCD yaja kivingine biashara uwekezaji, au ni Medical Store Department yaja kivingine biashara ya uwekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Tanzania yavuna bilioni 92 mauzo ya Indonesia. Tanzania yavuna bilioni 92 mauzo ya Indonesia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini makusanyo Zanzibar juu asilimia 24 mwezi mmoja. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo. Tunaanza kwenye gazeti la Nipashe. Ateba nitafunga sana mabao Simba, apania kufunika rekodi yake akiwa ligi kuu Cameroon, aitaka mechi ya Al Ahli Tripoli huku huyo ni Ateba asema nitafunga sana mabao Simba. Lakini Stars sababu za kuiua Ethiopia leo kufuzu AFCON. Lakini Osimhen atua Galatasaray. Hiyo ni habari kuu ya kimataifa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika Gamondi afichua alivyomzuia Mzize Yanga. Gamondi afichua alivyomzuia Mzize Yanga. Lakini Shemalon Hamza kuna kitu. Shemalon Hamza kuna kitu. Stars vita ya pointi 10. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Habari Leo na lenye kwenye michezo linaandika Taifa Stars ya anza safari ya AFCON 2025. Lema atamba kuipataji Yanga Princess. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo kurasa za michezo. Mwenda aitunishia misuli Singida. Huyo ni nyota kinda. Mwenda aitunishia misuli Singida. Lakini Nandi ampa ulaji Angela. Hiyo ni habari ukurasa za michezo kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Azam FC mikononi mwa makocha wa vijana ni baada ya kumtimua kocha wao mkuu, au ni Azam FC sasa mikononi mwa kocha vijana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Majira, Taifa Stars kuwafanyia surprise leo Wahabeshi. Taifa Stars kuwafanyia surprise leo Wahabeshi. Kikosi kipo kamili gado, mashabiki watakiwa kwa wingi. Simba kujipima nguvu wakienda hii. Lakini Gamondi aendeleza dozi kuikabili CBE. Gamondi aendeleza dozi kuikabili CBE. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga, Edna Lema atua Yanga ajipanga. Stars Ethiopia kukipiga kwa Mkapa leo. Lakini Ifakara mji wa chapa Nyangwale goli 2-0 Shimisemita. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Wamachinga. Dodoma Jiji kuwavaa Simba ikirudi Libya. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini huko Simba Fadlu, Simba inahitaji mechi moja ya kirafiki. Huyo ni kocha mkuu wa Simba asema Simba inahitaji mechi moja ya kirafiki. Na kwenye gazeti ya Raia Mwema linaandika mwanariadha wa Uganda amwagiwa petroli Kenya. Mwanariadha wa Uganda amwagiwa petroli Kenya. Taifa Stars kanyaga twende, wachezaji wa hapa ubaya ubwela. Hilo ni gazeti lako la Raia Mwema kwenye kurasa za michezo. Leo ni Taifa Stars dhidi ya Wahabeshi hao. Leo tunayombea mema timu ya Taifa Stars. Na gazeti lako Raia Mwema ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.